Nchi nyinginezo hapa duniani katika kuadhimisha siku kuu ya mazingira, huku kukiwa na matumaini kwamba Kenya itatimiza azma ya kufikia asilimia 10 ya utandu wa msitu ifikapo mwaka 2022. Mkurugenzi wa halmashauri ya NEMA katika kaunti ya Nairobi, Anthony Saisi, amesema juhudi za kufufua maeneo chepe chepe zimelengwa zaidi kwenye kampeni inayoendelea hii ya upanzi wa miti. Saisi alisema hayo alipoongoza halmashauri ya NEMA na wadau wengine kwenye upanzi wa zaidi ya miche 200 ya mianzi katika kingo za mto Kirichwa eneo la Arboretum hapa jijini Nairobi.
Juhudi za kuwafikia utando wa misitu wa asilimia 10 zinaendelea kuimarishwa hapa nchini. Maafisa kutoka halmashauri ya kitaifa ya kuhifadhi mazingira hapa nchini NEMA, wale wa chuo kikuu cha mafunzo ya usimamizi barani Afrika na wadau kutoka kampuni ya saruji ya Bamburi waliungana kupanda zaidi ya miche 200 ya mianzi jijini Nairobi.
Now we are doing bamboo also. We know where bamboo has, of late bamboo has had a very big impact when it comes to environmental restoration. Bamboo has had a very important or major uses when it comes to timber industry.
Mkurugenzi wa halmashauri ya NEMA katika kaunti ya Nairobi, Anthony Saisi, amesema wanajitahidi kulinda ardhi chepechepe na kubuni mifumo imara ya utupaji taka.
We have done the cleanup for some time and we shall continue cleaning. One, to remove the solid waste. When the riparian reserve is well managed, like today, we shall have very little interference with the water course.
We are doing riverine planting where we conserve the banks of the river using the best species that are able to hold the soil that does not go to the soil erosion does not happen.
To ensure that we continue this journey of 10% recover, and as well as restoring the environment, and as well as creating a better future for our generations and generations to come.
We're also conserving our environment. We've planted so far 1,000 trees, and we have 5,000 trees which we are planning to plant next week at our seat of the university, that is in Kisaju.
Hapo kesho Kenya itaadhimisha siku kuu ya mazingira duniani huku mito ikitolewa kwa Wakenya kuhifadhi mazingira. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.